Rubaba TV.
Katika kipindi cha leo nataka nizungumzie swala zima la palizi na namna gani ambayo wewe mkulima unaweza ukaitumia kuzuia magugu katika shamba lako, kwa sababu tunafahamu kwamba magugu ni moja kati ya adui mkubwa sana wa mazao na kivyovyote vile hayahitajiki shambani, na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kudhibiti magugu katika shamba lako. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates, lakini pia mjulishe na mkulima mwenzako ili naye apate fursa ya kujifunza vitu vingi kuhusiana na kilimo pamoja na ufugaji. Swala la kuzuia magugu shambani ni swala ambalo linatakiwa lianze mapema sana, na mkulima anatakiwa uzingatie upande mapema, usisubiri kwamba magugu tayari yameshaanza kukua shambani kwako na ndipo unaanza kupanda. Hakikisha unapokuwa umesafisha shamba lako, basi kabla magugu hayajaanza kukua, basi tayari huo umeshapanda mbegu zako. Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa kufanya palizi mapema, usisubiri kwamba mpaka magugu yameshakuwa makubwa au magugu yameshafikia hatua fulani ndipo uanze kufanya palizi, kwa sababu ukiacha hivyo tayari atakuwa ameshaleta competition ya virutubisho hivi shambani. Kwa hiyo hakikisha unafanya palizi mapema pale unapoona tayari magugu yameanza kukua mengi au yameanza kuchomoza kwa wingi, basi zingatia kufanya palizi. Na kwa kawaida palizi kwenye zao la mahindi huwa inafanywa mara mbili, lakini sehemu zingine inaweza ikazidi, inategemea tu na kwa kiasi gani shamba lako lina magugu au ni kwa kiasi gani magugu yanakuwa katika shamba lako. Mkulima anaweza akafanya palizi aidha kwa kutumia jembe la mkono, anaweza akafanya palizi kwa kung'olea, au anaweza akafanya palizi kwa kutumia hivi viuagugu ambavyo vinapatikana madukani. Inategemea tu na ukubwa wa shamba au na uwezo wa huyu mkulima ambaye analima au anayetaka kufanya palizi. Na kwa upande wa hivi viuagugu ambavyo vinapatikana madukani, hakikisha unafuata maelekezo mazuri wakati wa kutumia hivi viuagugu vya shambani, kwa sababu endapo ukivitumia vibaya vinaweza vikakuletea hasara kubwa, na pengine hata mazao yako yote yakafa, na pengine hata rutuba ya pale shambani ikaharibiwa. Kwa hiyo hakikisha unafuata ushauri wa kitaalamu kwa ajili ya kutumia hivi viuagugu vya kutoka madukani. Na kuna viuagugu vingi, na mfano ni kama vile 2,4-D ambayo hii ni aina ya viuagugu ambavyo vinaua majani ya aina ya mboga mboga, na kuna viuagugu vingine kama vile Roundup ambayo yenyewe inaua magugu ya aina yote. Kwa hiyo inategemea na nini unataka, palizi gani unataka kufanya au ni aina gani ya magugu unataka kuyaua. Kwa leo naomba tuishie hapo, na ni tumaini langu umejifunza na umefahamu kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu. Kwa hiyo cha msingi, kama una swali au na chochote kile ambacho unataka kushare na sisi, unaweza kutucheki hapo chini kwenye contact zetu, lakini usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV.